Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifahamu na nikawa natamani sana niweze kuvifahamu, na vingine nilikuwa natamani sana niviulize, umevijibu. Maswali kwa hiyo yamepungua kwa sababu vingi umevielezea, na niwajulishe pia watazamaji kuwa tuko kwenye himaya ya Mwene Kapere. Tumekuja kupata historia fupi kuhusiana na Wene, hasa ukanda huu wa Ufipa, yaani mkoa mzima wa Rukwa. Nadhani mmeshaweza kuelewa na mmeweza kujifunza, lakini nirudi pia kwa Mwene, na swali moja ambalo nilikuwa natamani sana kukuuliza na kupitia majibu yako pia yanaweza akasaidia watu wengine. Swali lenyewe linasema hivi: utandawazi umegubika sana na swala zima la mila na desturi. Tufanyaje ili tuweze kurudi kwenye mila na desturi? Kwa sababu utandawazi naona umechukua nafasi kubwa sana mpaka watu wameanza kuzisahau hizo mila. Tufanyaje?
Na japo anasema dini ndio zinaenda kutengeneza mtu, lakini Waafrika walikuwa na taratibu zao za kumtengeneza mtu.
Mm, mm, mm,
Kwanza walikuwa hawaoani, yani hata tuache kuoana, kuna malezi ya kawaida.
mm, mm,
Mtoto ambaye hajabaleghe alikuwa ni lazima, kama saizi simeshafika saizi sijui saa 11 saizi, mtoto hachezi mbali, yuko hapa ndani, na huyu mtoto anatengeneza moto,
mm, mm. Yuko ndani. Mm, mm,
anatengeneza moto kwa ajili ya kukoka, ili saa 12 huo moto umeshawaka.
mm.
Wao sasa wanaenda kumzunguka babu au baba, wanasikilizishwa habari za jinsi gani, jinsi ya makuzi na malezi yao, na zile hadithi zilikuwa ifilai,
Kwa ajili ya kupata story, yeah. Ya kuishi. Mm, mm.
kama unasikia ifilai
Vila ye.
wanaitwa kama hivi, tunaona yaliokuanga na anaambiwa bana ni hivi na hivi na hivi, na wewe ni hivi na hivi na hivi.
Mm. Moto. Mm, mm,
Kwa hiyo wazazi au wazee walikuwa wanajua huyu kapere huyu atakuja kusumbua wenzie.
mm, mm. Okay.
Unaona bwana, atakuja kuna ndimu mwenzie.
Wanajua mapema. Wakoloni wale. Mm,
Alafu mbali ya hayo walikuwa wanafundishwa kwamba wewe ukafanya hizi kazi labda za kuchunga ng'ombe, ukifanya vizuri mimi nakupa jike.
mm, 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 mm,
Na ndivyo walikuwa wanapewa.
mm.
Jina la Kiswahili limetoka kidogo, lakini ndivyo walikuwa wanapewa.
Okay. Okay.
Sasa ukikua unaona umepewa ule mtaji ambao sisi Waafrika sasa hivi hatuna, wamebaki nao wenzetu Wahindi sijui Waarabu.
Mm, mm. Hatuna eh.
Unaona bwana, hatuwezi kusaidiana hata mtu na mdogo wake, mtu na ndugu yake, hakuna hiyo biashara.
Mm, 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 mm,
Sasa tumebaki tunatangatanga, unaona bwana.
mm,
Lakini ile ilisaidia kwamba nisipofanya kazi kwa bidii kwa baba nitapata cha kwangu.
mm, mm. Yes.
Kwa hiyo mtu anakuwa na nidhamu. Sasa akishakuwa na nidhamu wakati ule ya maisha kutoka kwa baba, anakuja kwa sababu kisha kuwa kijana kabalee, anatakiwa aoe.
Mm, mm. Sahihi kabisa.
Anaendaje kuoa huko?
Mm,
Maneno hapeleki kwa mzee,
mm,
atapeleka labda kwa bibi, atapeleka.
mm,
Hakuna ulemavu humo. Wakiamini kwamba ulemavu ni wa kurithi. Kuna baadhi ya magonjwa ni ya kurithi kama kifafa, sijui na nini, hii mnaita siku hizi sickle cell, sijui ni nini kingine.
mm, mm, mm. Yes, yes.
Unaona bwana, wakiamini hivyo kwamba pale hapana, pale ule ukoo una wevu wale, pale ule ukoo pana ulemavu mle ndani, pale ule ukoo wavivu, pale ule ukoo wakorofi.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo wazee hawa sio baba yako, unakwenda kule unaenda kusaidia kulima, wanakuona ujasiri wako
mm, mm, mm. Mm. Wanakuwa na kuchunguza taratibu.
na wao wanaangalia kwamba huyu ni mtu sahihi. Hata ukileta maneno wanajua mtu sahihi, lakini walikuwa wanaangalia na koo, sio ovyo ovyo.
Yes. Sawa, naona kabisa dunia inaenda kwenye Sodoma na Gomora kwa sababu mila na desturi tumeziacha kabisa, tumeingia kwenye masuala ya utandawazi na tumeathiriwa sana na utandawazi. Sasa wewe kama mwene wa ukanda huu wa mkoa wa Rukwa, tunaweza tukatumia mbinu gani ili tuweze kurudisha mila na desturi ambazo zimepotea? Kwa sababu vizazi vinavyozaliwa sasa hivi utamaduni huo haupo. Yes.
Wafipa walisahau mila zao na walidharau tamaduni zao,
Mm. Mm.
walidharau na wakazisahau kabisa, wakazifukia huko, hawakutaka kuendelea nazo.
Mm. Hiyo.
Unaona bwana, wenzetu kama Wachaga, Wasukuma bado wanaendeleza mila zao, Wagogo bado wanaendeleza mila zao, japo na makabila mengine yameshatupa utamaduni wao hivi, lakini makabila haya makubwa na kuambia Wachaga, Wasukuma, Wahaya bado kidogo, Wagogo bado wanao, Haupo.
Mm. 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 Haupo.
Na Wafipa ndivyo walivyofanya kwa sababu ya kudharauliana.
Mm. Okay.
Zamani sisi tulikuwa wamoja, kusema sisi, kuna picha ndakuonyesha.
Ndio. Mm.
Ilikuwa nasema kwamba
Mm.
mavuno yote ya kilimwa,
Mm.
mavuno yote ya kilimwa, lakini lazima chifu apelekewe kwanza, wanasema kuvumbula kuchita chani sisi, lazima mwene apelekewe kidogo, kwamba sasa ni mavuno tumevuna hiki hapa mwene.
Mm. Mm. Kidogo. Mm. Mm.
Na mwene ndio alikuwa ni ghala au mahali ambapo anajua hapo pana njaa, hapo pana magonjwa, kwa kupitia mkandawa.
Ndio. Mm. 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 Okay.
Mkandawa huyu alikuwa kama gavana,
Ndio.
na kulikuwa mkandawa zipo,
Ndio. Ndio.
unaona bwana,
Nakupata vizuri.
wale wakandawa walikuwa na vijiji vyao wana contain si chini ya 20.
Mm.
Kwa hiyo anajua kijiji hiki pana njaa, kijiji hiki pana ugonjwa umeshalipuka, au yule nani hata mbikwa wanatoa jamani, hapa kuna mtu kasha kuja na ugonjwa hapa, ajitokeze tumtibu.
Okay. Mm. Mm.
Wanaleta taarifa kwa bwana pale, pelekeni kasaidieni hapa.
Mm.
Mila hiyo haipo
Tunaweza kurudisha? Haiwezekani.
kwa sababu sasa mtoto anakutana na mwenzie huko chuo kikuu, mtoto anakutana na mwenzie huko shuleni, wanaoana.
Mm. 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 Mm.
Yule ni Mnyakyusa, yule ni Mfipa.
Mm.
Anapokuja kuzaa watoto, anasema mlezi mkubwa wa watoto ni mama.
Mm.
Ana introduce mila za kwao kwa mtoto ambaye yuko underage.
Na ndio.
Wewe baba huwezi kuwa na mtoto wa miaka 2 mpaka 5 full time. Lakini hata mtoto akishakuwa amekuwa kwa dunia sasa hivi mihangaiko ya kidunia, wewe huonani na mtoto wako mpaka umemaliza mianjo yako huko.
Mm. Ni ngumu.
Kwa hiyo huna muda wa wewe kuja kumtengeneza huyo mtoto kwa mila zako na desturi zako.
Kwa haiwezekani. Nimekuelewa.
Lakini la pili,
Mm.
unamwona huko Kauzeni, huyu ni Mfipa, maisha yake yako Dar es Salaam na Dodoma, lakini kila mwaka lazima aje mara mbili mara tatu.
Naam. Mm. Mm.
Wapo Wafipa mimi nimewacha Dar es Salaam, anaogopa mpaka kuja huko.
Okay.
Kuna mmoja anakuja tarehe 20 kwa kumlazimisha, profesa anakuja tarehe 20 kwa kumlazimisha. Oh bwana, ajenda
Mtu hawezi kujifunza kabisa mila,
ni ngumu. Sasa huyo mtoto utamwambia kachunge ng'ombe.
hawezi.
Na hayo Mwenekapere mwaka 52 anaanza kulalamika watoto wamekosa maadili kupitia gazeti la Kiongozi, ilikuwa la Mission mwaka 52.
Mm. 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 Mm.
Sasa mwaka 52 anamwambia mtoto, atamwambia mtoto, wewe sasa tabia zenu zimebadilika, mtoto wa miaka 4.
Mm. Ni ngumu,
Anamwambia mtoto ambaye tayari anaelekea kwenye baada ya miaka 12,
hawezi kubadilika.
wakati mwaka 52.
Mm.
Hayo maneno anazungumza Mwenekapere kwenye gazeti, kopi ya gazeti ninayo. Anawaambia wazazi, watoto wamebadilika,
Mm. Mm.
tabia zimekuwa sivyo.
Mm.
Jaribuni. Wakati walivuna mazao mengi sana, Mwingereza akapandisha bei ya mazao, akamwomba Mwingereza akapandisha bei ya mazao, watu wakanunua basikeli sana.
Mm. Mm. Mm.
Lakini anasema tusijisahau, pamoja na kuuza mazao yetu kwa bei kubwa na kupata basikeli, mila zetu na desturi zetu, watoto wetu wanaharibika.
Mm. Mm. Mm.
Mwaka 52. Sasa huwezi kumwambia mtoto wetu anaharibika wa miaka 4, ina maana unamwambia mtoto wa miaka 10 na kuendelea. Sasa kama mtoto wa miaka 10 na kuendelea, kwa leo mtoto wa miaka 10 na kuendelea kwa mtoto wa mwaka 52, ina maana ni mtoto aliyezaliwa mwaka 42 au 40, si ndio?
Mm. Mm. Ni ngumu.
Huyu mtoto aliyezaliwa mwaka 40 ndio mwaka 52 anaambiwa amesha kubadilika, tabia zao zimekuwa mbovu mwaka 52, ana miaka 12.
Mm.
Sasa huyu mtoto wa mwaka 40 leo 2024,
Na 24, yes.
ina maana mzee yote mwenye miaka 84 ndio chanzo cha maadili kuporonyoka.
Na ndio wanaenda wanaisha hivi.
Tusilaumiane kwenye hilo.
Kwa kweli hapo hatuwezi kulaumiana. Ah, umenijibu kiprofessional.
Sasa bado tunarudi kwenye uadilifu.
Nitumie lugha ya kisasa. Eh.
Wafipa namna kuoana, walikuwa wanaoana kwa taratibu zao,
Mm.
walikuwa waangalii mali, wanaangalia huyu wataenda kuzalisha nini.
Mm.
Ndio maana wanakupa majembe yale matatu.
Na wakupe wewe kwamba sisi huku tunazalisha, baba yako apate, mama yako apate na shangazi yako apate, kwamba sisi huku kwetu tunazalisha, na mtoto naye anayekuja huku ajue kama sisi tunazalisha.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana majembe haya kwamba huku tunazalisha, sio tumeleta hivi kwamba tuje tuwapeni, kwamba huku tunazalisha.
Mm.
Anakuja, mwambieni mtoto wenu kwamba kunakuja kuzalisha huku.
Mm.
Umenipata?
Vizuri kabisa.
Mitano ikiwa na sumu, maana yake hapa kuna ulinzi, lazima atalindwa huku. Si hatumchukui kinyelejika, atalindwa huku.
Mm.
Pana mkuki anapewa kijana kaka ya bibi harusi, kwamba huyu dada yako yuko salama na wewe utusaidie kumlinda huyu tunamchukua.
Mm. Mm. Ndio.
Inaletwa shoka ya zamani kijijini, mpesa hii ya kijijini ilikuwa yani nzee kijijini, yani kama hapa mwanzo tunatafuta shoka ya zamani iko wapi?
Mm. Mm.
Sio ya zamani kwa kuiona macho tu ya
Mm. Ile asilia kabisa.
sio asilia tu, zinaweza kuwa asilia nyingi na za zamani nyingi, lakini sasa je, ya zamani ya mwezi jana iko wapi?
Mm. Mm.
Tutafuta tunapeleka pale.
Mm.
Lakini na mbuzi. Sasa hivi vitu vyote unaweza kukosa kubadilishana na ng'ombe, lakini ng'ombe zenyewe zizidi 4.
Yes.
Sasa vitu vyote vinaweza kubadilisha, lakini mbuzi ni muhimu.
Mm.
Yaani mbuzi mlete kama mbuzi.
Okay.
Kwa hiyo vile unapopelekewa mahali, sio siku hizi mahali bei gani au anataka kuolewa milioni 10. Watu wanaangalia.
Mm.
Oh, mwingine anasema lazima ulete bedroom set. Bedroom set. Yaani huyu anakuja kwa kazi yake ni kulala tu.
Ni